Vipi, habari yako?
Mzuri sana.
Labda uchukue tu hii nafasi ujitambulishe, jina lako, unaitwa nani?
Ndio, mi naitwa Josam Uhuru Bisuche. Mimi nazaliwa upande za Pwani,
Pwani wapi pale?
Pwani Kilifi County. Na nimepatikana na shtaka la kujibu na ndipo kanipata sehemu hii na natumika kifungo cha maisha.
Sawa, sasa ukiwa hapa ndani kwenye ile muda umekaa hapa, labda hii talanta ya uchoraji kwanza, hebu tuambie uligundulia wapi?
Hii talanta nimeigundua nikiwa nje.
Kwa hivyo ulikuja ukiwa na talanta tayari ya uchoraji.
Hapa nikiwa na talanta, na hii talanta nilianzisha miaka ya 1985.
1985 tayari ulikuwa ushaanza kuchora.
Nishaanza kuchora nikiwa young artist katika Diani Beach, na nikaendelea na hii talanta mpaka nikawa mwenye kubahatika, nikapata sponsor akanipeleka Polytechnic, Mombasa Polytechnic, nikasomea mambo haya ya uchoraji, hasa mambo ya uchapishaji wa nguo kama screen printing, mambo ya sunwriting. Nikajifunza mambo mengi tu, nikafanya pia kazi katika makampuni mbalimbali za watu binafsi kama duka ya Abdullah ya kutengeza maleso. Na hatimaye nikafaulu pia nikafungua organization yangu mwenyewe ambaye ni Art Youth Research Center.
Kwa hivyo talanta wewe ndio imekulisha kabisa mpaka sasa hivi.
Kabisa, talanta ndio imenilisha hata hapa jela. Katika maisha yangu yote nimekaa jela, hiyo ndio inanisaidia.
Talanta tu.
Talanta tu, sitegemei mtu kutoka nje.
Sasa tukiingia hapa kwa talanta, naona umechora picha kama huyu umemchora huyu kubwa hii. Huyu nani huyu?
Huyu ni commissioner wa sasa ambaye ako kwa wakati huu, ambapo baada ya Osugo kuchora Osugo alikuja mwingine ambaye alisimamishwa kazi, naye nikamchora. Baadaye tena kidogo naye akatoka, huyu akaingia anaitwa Warioba, ambapo nimeambiwa kwamba anakuja kututembelea hapa karibuni tarehe 16 Disemba, na wakaona atengezewe zawadi ambayo anaweza kupresent kwake. Nikaona ni mchore na sijaimaliza bado.
Kwa hivyo hii haijaisha hivi?
Bado iko mbali kidogo. Ina kitu another kitu 14 days hivi itakuwa imeisha.
Kwa hivyo wewe kuchora mtu kama huyu afisa mkubwa, kumchora kuanzia mwanzo mpaka uikamilishe ile picha, inaweza ikakuchukua kama siku ngapi?
Picha kama hii ambayo iko na detail mingi, halafu ile rangi ambayo natumia ni oil color ya kuchora, ambapo ina stage zake mpaka ungoje kauke. Halafu kuna wakati ambapo uchoraji inakulazimisha uweke picha kando ikae hata kama wiki ukiisoma, ni wapi ambapo utarekebisha wapi, kitu kama hiyo. Kwa hivyo inaweza kuchukua hata miezi 3 hata 6. Yes.
Ndio ikamilike.
Ndio ikamilike, kwa sababu hii ni portrait. Katika uchoraji, uchoraji wa portrait ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana kushinda uchoraji aina ingine yoyote ile. Mambo kama uchoraji kama wanyama, mnyama hana sura. Mnyama ni nyama, kama ni mbuzi ni mbuzi tu. Kama ni punda punda tu. Lakini binadamu ana siri zake.
Siri ni gani? Siri ni gani?
Siri ile ambayo iko katika sura ya mtu. Kila mtu ana siri yake katika sura. Kitu ya kwanza kuna positive na negative.
Umesema kwamba unatumia vitu tofauti tofauti, rangi katika kuchora hizi picha. Wewe uko hapa gerezani, labda nikiuliza hizi rangi na material wewe huzitoa wapi?
Mimi material kwa mfano, mimi nimetoka jela kubwa Kamiti. Niliitwa na mahakama upande wa Western huko.
Na baada ya kumalizana na mahakama ikawa niko barabarani tena kurudi Kamiti, lakini kufika mahali hapa serikali ya mji huu ikanihitaji, na vile walinihitaji nikaona hii pia ni jela kama zingine, na pia wakaniahidi kwamba watanishughulikia kama vile ningeshughulikiwa huko mambo ya mahakama nini na nini. Nikaona vile wamenipokea, wacha nizuie kukaa hapa, kwa sababu mi maisha yangu yote nimekaa jela kubwa Kamiti kwa sababu ya matibabu ya Kenyatta, niko na shida ya moyo.
Kwa mfano ukinichora mimi au mwanzo mpaka mwisho, ile picha labda inaweza ikagharimu kama shilingi ngapi nikitaka kuinunua?
Tuseme portrait sasa kama hii, tajiri kama huyu portrait yake hii ikikamilika full pamoja na frame na nimwekee paka kioo, anatakana nilipe 60,000.
60,000.
Yes, 60. Yes.
Na mtu wa kawaida kama mimi?
Mtu wa kawaida 15,000, 10,000, sawa, tunamalizana.
Hivi ni baadhi ya changamoto gani ambazo unazipitia wewe katika artwork ya uchoraji wako? Baadhi ya changamoto ambazo unakumbana nazo.
Changamoto zile nakutana nazo ni mahali pa kufanyia kazi. Kitu ya kwanza, artist ni mtu anatakana akae mahali ambapo anaweza amka hata usiku na kachora. Unaona? Artist anatakana akae mahali kuna taa, kuna meza, anaweza kucreate chochote na akafanya wakati wowote na akasaidia hata nchi.
wakati wowote,
Unaona? Lakini sasa hapa hiyo nafasi hakuna, hakuna hiyo nafasi na sina space mzuri ya kufanyia kazi. Ofisi nimepewa mzuri, nimewekewa paka light nini, lakini sasa inaenda kwa masharti. Masaa ikifika lazima utoke.
Sawa, tumeona jinsi gani mzee wetu hapa talanta imemweka vizuri, talanta imemheshimisha, talanta imeanza kumpatia hela vizuri, na yeye ameishi na talanta. Kwa hivyo hata wewe ukiwa pale, wacha nisionge mimi, unaweza kutoa ushauri gani? Kwa sababu hii ni video ambayo watu wengi wameiangalia. Unaweza ukawapatia ushauri gani mtu yeyote ambaye sasa hivi ako pale na anatizama hii video?
Mimi ile ushauri naweza wapatia hawa, mtoto wako usimnyime talanta, mwekee kila kitu hapo nyumbani. Hata utajua tu huyu mtoto labda ni mjengaji ama ni mtu wa spana, magari, mechanic. Weka takataka zote hapo nyumbani tu, weka makaratasi, makalamu, nini, utajua tu talanta huyu mtoto iko pande gani. Na kama utakuta talanta yake ni art, usidharau art. Art ni kitu kikubwa sana duniani, manake kila kitu ni art. Kila kitu duniani ni art. Hakuna kitu ingine ambayo ni kando na art. Naona? Na art unaweza ukaishi nayo, kwa sababu hata kule nje nimetembea na art, nimeenda mpaka Malawi, South Africa, nimezunguka Uganda, Rwanda, art tu hiyo.
Nimeona picha ya Sonko hapa, Mike Sonko.
Mike Sonko ndio huyu.
Ushachora Mike Sonko?
Mike Sonko nimemchora Naivasha. Walikuja tu kutembea ghafla wafuasi wake na wakakataa na hiyo picha, wakasema hii paka waende nayo, na ikabidi niwaachie.
Wakaona lazima waende nayo. Saa nimekuwa hapa ndani ya Nakuru Prison pamoja na mzee wangu hapa Bwana Uhuru, na tumeona jinsi gani talanta yake imemfanya aishi vizuri kabla aingie na hata sasa hivi venye ako hapa ndani ya gerezani akitumikia kifungo chake cha maisha. Hiyo ni talanta. Kwa hivyo wewe ukiwa na talanta, hakikisha kwamba unaifanya kwa moyo wako wote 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 wote. Asanteni sana, wacha tuwapatie talanta nyingi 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 ambazo ziko hapa leo.